Ukiwa na maambukizi ya HIV na ukatumia ARV vizuri kwa mfululizo wa miezi 3 mpaka 6, yani ulianza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, then ukaendelea mpaka miezi 6, nafasi ya kumwambukiza mtu HIV inapungua. Namaanisha kama let's say mimi ni mwanaume ni mwathirika, nikatumia ARV vizuri kwa mfululizo bila kuruka dozi, kufuata diet na kuepuka zile hatari zote au mazingira yote ambayo tunakataza mara kwa mara, na kuwa na uwezo wa kuto kumwambukiza mwenzangu kwa nafasi kubwa. WHO imethibitisha hili kwa kusema ya kwamba kwa zaidi ya asilimia 90 unaweza kuwa na nafasi ya kushindwa kumwambukiza mwenzako. Mara nyingine inaweza kuwa pia undetectable viral load, yani unaweza ukawa na maambukizi lakini hata tukapima ikaonekana hauna maambukizi. Sio watu wote, lakini most of the people kama utafanya hivyo. Changamoto kubwa ambayo inawasumbua wagonjwa wenye changamoto hii ya HIV huwa ni kushindwa kufuata dose. Wengi wanapata ile psychological trauma, psychological torture, psychological damage ambayo inawafanya washindwe kufuata dawa na kukata tamaa mapema. Lakini nimekutana na mtu, nimekutana na watu, nimehudumia watu ambao wametumia ARV for more than 40 years na wako stable. Ukikutana naye unaweza ukashangaa kwanza, he bro, hivi na hivi na hivi. So ARV inaendelea kuwa bora, ARV inaendelea kuwa salama. Fuata masharti, na ndio maana wale ambao hawana stress unakuta most of them utasikia watu wanakimbilia kusema ya kwamba ARV zimempenda amenenepa, ARV zimempenda amenawili. Issue sio ARV zimempenda, issue ni kuikubali. ARV hazina ugomvi na wewe, hususani baada ya kumaliza zile wiki za mwanzoni. Ukishamaliza pale you become stable na mwili unazoea zile dawa. Kumbuka kushare makala hii na mtu mwingine, kumbuka utakuwa umemkumbusha. Swali letu tumeulizwa ya kwamba je, ukiwa unatumia dawa vizuri hauwezi kumwambukiza mtu? Ndiyo, kwa zaidi ya asilimia 90 nafasi inakuwa kubwa. Kitu kikiwa undetectable sawa sawa na kitu kuwa untransmittable. Lakini pia tumeulizwa kuhusiana na michubuko. Kama kawaida, kadri unavyozidi kuexpose au kuhusisha njia za hatari zaidi, ndivyo hatari inaongezeka zaidi. Kwa michubuko inabaki kuwa hatari kama zilivyo hatari nyingine. Watu waendelee kuchukua tahadhari, gonjwa bado lipo, lakini wale ambao tayari wamepata changamoto waendelee kuwa na imani na kuendelea kutumia dawa, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaelekea huko huko, na maanisha wote hatima yetu ni kuja kuwa wagonjwa pale ambapo tunazeeka zaidi. Ukija hospitali utakuta wagonjwa wengi ni wale ambao umri umeenda, kwa maana ya kwamba wote sisi ni wagonjwa watarajiwa. Share makala hii kama nilivyoeleza. Hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jia.